Amen, amen, amen.
Habari za Jumapili?
Namshukuru Mungu ni njema sana.
Karibu sana.
Asante. Ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini ya kwamba Jumapili yako imekuwa nzuri, imekuwa super na kila kitu kimeenda vizuri kwa upande wako, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na kila anachokifanya ni kizuri na chema kwetu. Hivyo hongera kwa kuwa na Jumapili njema, hongera kwa kuwa na wiki njema. Ninaamini wiki yako pia imeenda poa sana. Kwa muda na wakati huu tutaendelea na somo letu, lakini kabla sijaendelea, ninaomba niombe na nikuombee pia. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu unayetawala na kufanya yaliyo makuu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako ambao umeendelea kuwaongoza na kuwatia nguvu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Yesu, asante. Tunaamini kuna watu pia wanapitia changamoto. Yesu, tunaamini nguvu yako na uwezo wako kwamba unao uwezo wa kuwasaidia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu, endelea kuwatokea watu wako. Wapo ambao wameokoka wiki iliyopita, wameokoka ndani ya wiki hii. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafsi zao ambazo zimekubali kukurudia wewe. Ninaomba uwasaidie, uendelee kutembea pamoja nao katika changamoto pia wanazozipitia. Mungu, ninaomba uwatokee, uwasaidie. Bwana, uwape majibu ya maswali yao yaliyo magumu. Baba, tazama, kuna wengine ambao wanapitia changamoto za kiafya. Wewe ni mponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa utawasaidia. Na wakati huu Baba, tunapoenda kusema neno lako, ninaomba uwasaidie, ninaomba uwasikizishe sauti yako, fungua masikio yao ya ndani wapate kuelewa kile ambacho Mungu nakisema na kikawape hatua nyingine katika maisha. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayaachilia yote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Wiki iliyopita tuliendelea na somo letu linalosema kufanywa mwana wa Mungu, na tumeenda wiki mbili na hii ni wiki ya tatu sasa. Tumeendelea kuzungumza habari hizo, na kichwa cha somo tumekuwa tukijifunza kwa habari ya thamani ya wokovu, ambapo tumekuwa na vipengele vingi kadhaa. Tumejifunza nini maana ya wokovu, tukaweka msingi wa thamani ya wokovu, na nikukumbushe tena kwamba wokovu ni kitu cha thamani sana ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukiripia. Hata wewe uliookoka, umeokoka ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Unakutana na mtu njiani amelewa chaka chaka, amelewa uko ovyo ovyo. Unakutana na dada yuko njiani amevaa mavazi ya kikahaba, haeleweki, haeleweki kabisa. Usicheke. Unakutana na mtu mwizi ameiba anapigwa, usicheke, useme oh, ngoja wamkomeshe, ngoja wamwadhibu, wamezoea sana watu wa mtaa huu. Usiseme hivyo, mtaa huu vijana wachafu sana. Usiseme hivyo, usifurahie. Unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kumuomba Mungu awasaidie, kwa sababu wokovu ni neema. Isingekuwa neema ya Mungu imekufikia hata wewe, yamkini ungekuwa sawa na huyu jambazi anayekaba watu, anaopiga watu roba za mbao. Ingekuwa si neema ya Mungu, ungekuwa kama huyu kahaba eti. Ingekuwa si neema ya Mungu, ungekuwa kama huyu mwizi, ungevingishwa kwenye matairi, ungechomwa, ungekufa wewe. Haleluya! Ingekuwa si neema ya Mungu, ungekuwa kama huyu muhuni. Ingekuwa si neema ya Mungu, ungekuwa kama huyu tapeli. Haleluya! Ila kilichokusaidia ni neema ya Mungu imekufanya hivyo ulivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amelipia kitu chochote kile ili aokoke. Hata maamuzi uliyoyafanya, ukahubiriwa Injili, ikakuchoma moyo wako, Ukatamani ukasema, leo ninatamani nibadilike, nimwendee huyu Yesu Kristo, maisha yangu yabadilike, nianze kumwabudu tena Mungu. Kilichokusababisha ufanye hayo maamuzi, ndani yako kuwe na huo msukumo, ni kitu kinachoitwa neema. Na kwa tafsiri rahisi, neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo, ni kupatiwa kitu ambacho hukutegemea kukipata, au si haki yako kukipata, si halali yako kukipata. Ni kama umefanya kazi, let's say umefanya kazi ya 500 ukalipwa milioni 1. Haikutakiwa upewe milioni 1, ilitakiwa upewe shilingi 500, lakini neema imekupatia hapo. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya neema ya Mungu, ndio iliyokufanya wewe uweze kuokoka. Thamani ya wokovu ndivyo ilivyo, hakuna kitu umelipia ili uweze kuokoka. Na wewe hujaokoka, usiseme mimi ndo hivyo hivyo. Kuna mtu anasikitika, anasema mimi jamani ndo hivi hivi, yani hata nikijaribu kufanya maamuzi siwezi, ndo hivi hivi. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. In fact unaishi kwa sababu unaishi leo. Fanya maamuzi leo. Ndio maana Mungu amekupa nafasi. Kuna vitu vingine usipovilazimisha kuvifanyia maamuzi, usipolazimisha kuamua kufanya maamuzi magumu, hakuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Haleluya! Hakuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Unatakiwa kufanya maamuzi thabiti ya kutoka ndani ili hii neema ya Kristo ikukute. Biblia inasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Haleluya! Nayo yatufundisha kukataa uovu. Kitabu cha Tito kule mbele. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kuukataa uovu. Haleluya! Sasa neema ya Mungu ndiyo inayokufanya uweze kuokoka. Ndiyo inayokufanya uweze kuokoka. Bila neema ya Mungu hauwezi kuokoka. Tito sura ya 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wote imefunuliwa. Mstari wa 12, naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupase kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Haleluya! Kinachotusaidia kukataa uovu, kubadilika na kufanya kwa mtu mpya ni neema ya Mungu. Na nimekuambia hapo awali, tulianza hiyo tukaeleza thamani ya wokovu. Maana yake wokovu una gharama kubwa mno. Hapana bilionea yoyote ambaye angeweza kulipia. Tukajifunza tunapozungumza wokovu, hatua za msingi katika wokovu. Na nimekukazia wiki ijayo nikakwambia wokovu ni wokovu. Hakuna wokovu halisi, wokovu feki, wokovu sijui nini. Wokovu ni wokovu. Mtu ni mtu, lazima awe na kriteria, lazima awe na sifa za kuitwa mtu. Tukikuta kitu hakina mwili, hakina macho, hakina miguu, hakina damu, hakina nini, hilo ni zombi, jini, pepo, nyamkela, si kitu cha ajabu. Hakuna. Ndivyo ilivyo wokovu. Mtu anakuambia mimi nilienda kanisani, sijui nilinyunyiziwa maji nikiwa mdogo, sijui nilifanyiwa hivi nikiwa mdogo, sijui nilivalishwa bonge la limkufu nikiwa mdogo, wakaniambia hapo umeokoka. Hakuna kitu kama hicho. Naomba niongee tena kwa herufi kubwa. Hakuna kitu kama hicho. Wokovu ni wokovu. Haleluya. Na watu waliookoka ndio wanao wenye haki ya kuwa warithi wa uzima wa milele. Nje na hapo hakuna maana nyingine, hakuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakisanifisha tukakiita kwamba ni wokovu. Na nikakwambia hatua, lazima mtu awe ameokoka, awe amemkiri Bwana Yesu kwa kinywa chake, awe amebatizwa kwa kupata ondoleo la dhambi, ubatizo wa maji mengi, kazamishwa kwenye maji, awe amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu, awe anaishi maisha ya ushuhuda. Nikakupa maandiko mengi sana. Biblia inasema Mathayo sura ya 24 mstari wa 11, Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 12, inaeleza vizuri kabisa kwa habari ya kuokoka. Kwa hiyo wokovu ni wokovu, mbuzi ni mbuzi, ng'ombe ni ng'ombe, kuku ni kuku. Tukikuta kuku, mtu anaelezea kuku kwamba kuku bwana ana miguu minne, ana mapembe, ana kwato, sijui ana nini, ana nywele, ana masikio kama ya sungura, tutajua oh, huyu sio kuku. Haleluya! Si kitu hicho. Na Biblia imeweka wazi. Naomba niongee Kiswahili cha mtaani. Wewe unakwama wapi wakati kila kitu kimeandikwa hapa? Rafiki yangu, unakwama wapi? Ni wapi unapokwama wewe? Biblia inaeleza kila kitu, na maneno haya anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na neno lina pumzi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tukazungumza hapo hatua katika wokovu, tukazungumza umuhimu wa wokovu, tukazungumza na vipengele vingine vingi sana, tukazungumza mwenye dhambi. Dhambi ni mbaya sana. Hata mlevi nilikwambia, hata mlevi ukiita we mlevi, aisee, atakufuata na ulevi wake, atakukunguta. Jambazi ukamuita jambazi, nani wengine hata majina, yani atakuchukia. Dhambi huwa haimwachi mtu tharama. Kwa hiyo Mungu alikuja kwa watu wenye dhambi ili wabadilishwe wawe watu wema. Nikakupa mfano ya kwamba Mungu anatamani, hata mimi ninatamani dunia ingekuwa na watu watakatifu tu, safi kabisa. Unafika stendi kuu, unafika wapi, unakutana na konda amevaa safi, kaunda suti, amevaa suti na tai safi kabisa, na kukaribisha, karibu kaka John, ungependa tukusaidie nini? Rafiki yangu ninaenda Mwanza. Okay, ungependa kupanda gari gani? Hivyo anakuongoza, unapanda gari. Umeangusha iPhone 16 njiani, anakuokotea mtu from nowhere, jamani, hii simu itakuwa ni ya kwako. Umeangusha milioni 10 kibunda kinaonekana na watu, oh, rafiki zetu, njoo tumuokotee huyu kibunda. Ndani ya daladala umekanyagwa. Oh, samahani kaka, umeweka mguu wako juu ya mguu wangu, naomba kama hutojali unisaidie kuunyanyua mguu wako na kuuondoa juu ya mguu wangu, maana unasababisha maumivu makali. Safi, maisha very smooth. Haleluya. Hivi wewe unajisikiaje? Unaonaje ukitazama maisha kwa mtazamo huo wa kimungu? Mungu anatamani sana hiyo dunia ingekuwa dunia ya hiyo. Na mtazamo wa Mungu tokea mwanzo ulikuwa ni hivyo. Dunia hiyo ni mahali ambapo mwanadamu atapafurahia, lakini dhambi ilipoingia duniani ikaharibu kila kitu. Ndio maana Mungu anapambana na watuma watu. Sio kwamba hatuna kazi za kufanya. We are very, very busy, my brother. We are very, very busy, my sister. We are very busy. Rafiki yangu, tuko na shughuli nyingi sana za kufanya, lakini Mungu kwa namna ya ajabu ile anavyokupenda, ndio maana anatuagiza kusema na wewe tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupenda sana. Anatamani umkabidhi maisha yake na tuifanye dunia iwe mahali ambapo ni salama pa mtu kuweza kuishi. Angetamani kila mtu awe mtu mwema. Mwenye dhambi. Tukazungumza sana hapo kwamba Mungu hatamani, alikuja kwa ajili ya wewe mwenye dhambi, akala na watoza ushuru, akala na makahaba ili waponywe, maana walio wasiokuwa wagonjwa hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa wanahitaji tabibu. Na Mungu ndio maana anazungumza na wewe usiku huu wa leo, na naomba nikuhakikishie tena na nikuvunje moyo kiukweli, nikuvunje moyo katika hili. Kama unategemea ya kwamba Mungu siku moja atashuka kutoka mbinguni Na ungurumo mkubwa sana na radi nyingi sana na mwaliko wa malaika na lisauti lenye mungurumo kama sauti ya maji mengi ya maporomoko ya maji na mwanga mkali sana, ukiwa umelala usiku chumbani kwako umezima taa zote, mwanga ukakijaza chumba chako, alafu ukasikia mimi ni Mungu, nimetokea mbinguni, nimekuja kukwambia wewe Isa, mpokee Bwana Yesu Kristo, nipokee mimi ni never, haitakuja kutokea kwako. Haleluya. Hivi hivi unasikia injili kila siku, ndivyo ambavyo Mungu anazungumza na wewe. Na after that, baada ya kuyasikia, baada ya haya, mtumishi wa Mungu kisha kufa, hakuna nafasi nyingine tena ya kuchukua maamuzi. Nikukatishe tamaa tena, rafiki yangu, utakufa. Utakufa. Na ukifa huna nafasi nyingine yoyote ile ya kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Hatima njema inatengenezwa sasa ukiwa hai. Tunaishi mara moja tu katika hii dunia ambayo Mungu ametupatia tukae hapo. Otherwise tukishakufa hakuna kitu kingine chochote kile ambacho tunaweza kukifanya kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuzungumze. Tumezungumza kwa habari ya mwana wa Mungu, nilikwambia wiki iliyopita. Tunapozungumza kwa habari ya mwana wa Mungu tunamaanisha nini? Na nikakueleza vitu vingi sana, nikakueleza sifa za mwana wa Mungu, nikakwambia sifa ya kwanza lazima awe amezaliwa kwa Roho. Sifa ya pili ufanano wa kitabia. Haleluya. Nikakupa na mifano kadhaa. Hata sisi watoto wetu, unaweza ukamkataa mtoto kabisa, kwambia no, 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 hapana, huyu si mtoto wangu. Utashangaa tu, hey, mbona kisogo kimefanana na wewe? Mbona macho tumacho tunafanana na tokwako? Kanapoendelea kukua, mbona katukutu kama wewe mwenyewe? Mbona hata kuongea kama wewe mwenyewe? Kuna pakua. Ndivyo ambavyo wana wa Mungu wanafanania tabia na Mungu wao. Petro akajaribu kukataa mara ya kwanza, hapana, simjui mtu huyu, hakika simjui mtu huyu. Mara ya kwanza, mara ya pili, wakasema no, mbona hata kutembea kwake, kuongea kwake mkuu anafanana kabisa na yule. Hapana jamani, si mimi, vipi? Hapana. Lakini walitambua kwa matendo yake, tabia. Wewe umeokoka rafiki yangu, naomba nizungumze na wewe pia. Umeokoka rafiki yangu, maisha yako yamwakisi Yesu kwa watu wengine. Nizungumze kwa Kiingereza. Your life must reflect the image of God to other people. Maisha yako yamwakisi Yesu Kristo. Yaani mtu akikuona wewe amuone Kristo ndani yako. Na nikakwambia shetani haogopi mtu yoyote. Anachokiogopa ni kile kilicho ndani yako. When he sees you, he sees a big God in you. Anapokuangalia anamuona Mungu mkubwa sana ndani yako. Ndio maana unaweza ukatembea huko, unaweza ukatembea saa 8 za usiku, you are safe. Unaweza ukatembea hivyo, yuko salama. Mapepo yanaweza yakakusanyikana nyanda za juu kusini yote, yakakusanyikana dunia nzima. In fact, una Mungu ndani yako, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Haleluya! Haitafanikiwa ukiweje? Ukiwa una Mungu aliye mkubwa sana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, ninatamani sana usiku wa leo unielewe, umwelewe Mungu hichi ambacho anakuambia. Na maombi yangu makubwa, ninatamani Mungu aiachilie hiyo neema ya wokovu ndani yako, upate nafasi ya kufanya maamuzi leo. Na Mungu awabariki sana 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 wale ambao mnaokoka, na niwatie moyo, mmeanza mwanzo mzuri. Tunapata meseji nyingi, tunapata simu nyingi, tunapata nani nyingi sana. Kiukweli ninaomba niwashukuru na niwapongeze. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana kwa maamuzi ambayo mnayachukua. Na wewe bado hujafanya maamuzi, tutakupa nafasi baadaye.
Fanya maamuzi ya kumpokea Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mnaookoka, Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Ninawaombea, Mungu awafanikishe, Mungu awafungulie baraka, milango ya baraka. Mungu awazingile pande zote, mapepo yasiwe na nafasi kwenu, nguvu za giza zisiwe na nafasi kwenu, kila aina ya manyanyaso ya adui mwovu shetani yasipate nafasi kwenu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawaombea, Mungu awasaidie. Haleluya. Na msimame, simamia ule msimamo ambao umeamua nimeokoka, nimeokoka. Mjomba hana mchango wowote juu ya hatima yako. Shangazi hana mchango wowote juu ya hatima yako. Hata kama ni mume wako mnalala kitanda kimoja, hana nafasi yoyote juu ya hatima ya maisha yako. Maana kuna siku mtalala hivyo hivyo kitanda kimoja, utakufa, alafu atabaki analia tu, alimenye na roli tukuimba pesa tukulila ali papapa ndaga. Hana mchango wowote. Na nilikupa mfano rahisi, na nikupe tena huu mfano. Ukiumia, mfano pap, umeenda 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 umeenda, umekatisha vibaya, mara umekanyaga msumari, umezama wa mpaka kwenye kiatu inchi 6, umezama kwenye ile nani, let's say ulivaa sendo, umezama mpaka kwenye sendo kwenye mguu, umeongozana na mume wako, umeongozana na bibi wako. Haleluya. Nimeumia, nimechomwa na msumari, unatoa machozi, unalia. Atakachokusaidia tu ni kusema pole pole. Hata akasema maumivu unayoumia nayasikia ndani yangu, hakuna kitu kama hicho. Nayasikia maumivu yako. Ni kufarijiana tu. Kama tunavyopata maumivu ya kawaida katika maisha yetu ya kila siku, ndivyo ambavyo kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itasimama hukumuni peke yake. Hakuna cha mume, shangazi, mjomba, kaka, sijui rafiki, ba mdogo, ba mkubwa, anti, no, hakuna kitu kama hicho. Fanya maamuzi na simamia maamuzi ambayo umeyafanya wewe kama wewe. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Nikutie moyo, umepata nafasi ya kuokoka, usiache kwenda ibadani. Nenda ibadani, mwabudu Mungu, jifunze. Una swali lolote niulize. Mungu awabariki pia mnaouliza maswali, na nafikiri wote tunawajibu na mnalizika na majibu pia. Mungu awabariki sana. Uliza maswali, hata kama tuko busy, tutatoa muda wetu, tutatafuta muda wetu, tutakujibu tu, kwa sababu ndio kazi ambayo Mungu ametuitia tuifanye. Hatuna kitu kingine cha kufanya kwa Mungu zaidi ya hiki. Tunaishi bure, tunafanya kila kitu bure kwa sababu ya Mungu, hatulipii. Sasa kama hatulipii, kwa nini tusifanye na kwako hivyo hivyo bure? Mungu kwa sisi si tufanyao, bali Mungu anafanya kwa kututumia sisi. Una swali lolote nikusisitize, uliza, tutakujibu. Una kitu chochote kinakusumbua, tuambie, tutakusaidia. Na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Tunachokitamani na Mungu anachokitamani, siku ile ya hukumu, siku ile ya mwisho, wote twende mbinguni. Yaani tufike kule waseme wow, oh, tuweze kupongezana. Rafiki yangu Michael, rafiki yangu Mwakalonge, nilikusikia unahubiri redioni. Mungu aliniokoa na sasa tuko wote mbinguni. Oh, nitafurahi sana. Nice to meet you. Nitafurahi. Tutapewa lugha moja, sijui itakuwa ni kilugha gani tutakuwa tunazungumza huko. Kama kitakuwa ni Kinyia, kama kitakuwa ni Kisafwa, kama kitakuwa ni Kinyakyusa, ndio hivyo. Wiki umwisi huku kukubona mundu kwa kyala ndaga. Haleluya. Nasha kulola we mundu wa Mulungu, nitafurahi sana nikikuona huko mbinguni, tukionana huko mbinguni. Mungu akusaidie, tuombeane, tufike wote mbinguni. Haleluya. Tolija humwanya wewe, tufike wote mbinguni. Mungu wa mbinguni akusaidie sana kufanywa mwana wa Mungu. Tulizungumza hapo na leo tutaendelea. Nilikupa hizo sifa kadhaa za kufanywa mwana wa Mungu na tunaendelea tulipoishia, ikiwa ni wiki yetu ya tatu sasa tunaendelea kujifunza. Nimekwambia main title, kichwa kikubwa ni thamani ya wokovu, na Vichwa vidogo vidogo vinavyoendelea ni hivyo, na leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya thamani ya wokovu, kipengele cha pili, cha tatu. Mwana wa Mungu, kipengele cha tatu. Na kipengele chetu cha tatu tutasoma maandiko yafuatayo, na kabla hatujasoma katika hiki hapa tutazungumzia habari za umuhimu wa kufanywa mwana wa Mungu. Kwa nini tunazungumza? Kwa nini tunapiga kelele? Kuna umuhimu gani wa haya yote tunayoyazungumza? Tusome kwanza Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14, Biblia Takatifu inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hao wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sura ya 9 mstari wa 26, ninaomba nisome hapo pia. Sura ya 9 mstari wa 26, Biblia inasema, tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo mtaitwa wana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo kitu cha kwanza, unapofanyika kuwa mwana wa Mungu unapata nafasi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Noti hiyo muhimu sana pale unapoamua kuwa mwana wa Mungu. Na kuwa mwana wa Mungu ni maamuzi. Unapoamua kuwa mwana wa Mungu unapata nafasi ya kuongozwa na Roho. Naomba nikupe mfano rahisi. Ukiwa hujaokoka, hakuna mtu aliye katikati. Biblia inazungumza hivi: Mungu huwa hawataki watu walio vuguvugu. Na inazungumza hivi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, so then because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ukiwa si baridi, ukiwa si moto, yani unataka kuwa warm, unataka kuwa wavuguvugu, Mungu anasema anakutapika utoke katika kinywa chake. Nimezungumza hivyo nikiwa na maana hii. Katika ulimwengu wa sasa ni either unakuwa na Mungu au unakuwa na shetani. Huwezi, hauna shetani, hauna Mungu, uko katikati. Ni ngumu sana. Wewe kama hauna Mungu and unaishi tu, unaishi na unasema sina shetani, haupo pande yoyote, maana yake ndani yako kuna kitu kingine cha tofauti ambacho si cha kimungu kinachokuongoza. Sasa Mungu hawezi kukaa sehemu yenye uchafu. Maana yake kama ndani yako kuna mashetani, kuna mapepo, kuna maibilisi, kuna mazombi, kuna madude ya ajabu, Mungu hawezi kukaa hapo. Unapoamua kuwa mwana wa Mungu, umeokoka, wakakuongoza sala ya toba, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lifute jina langu. Mungu huyu anaingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, uchafu wote unatoka. Ukishatoka, kinachoanza kukudrive, kukuongoza ni hiki kinaitwa Roho Mtakatifu. Na ukishakuwa na Roho Mtakatifu, unaanza kusema, washikaji zako waliokuwa mnalewa pamoja wanakuambia, oya Joni, oya Musa, mwanangu tutokezee basi kidimbwi. Wewe unawaambia, oh rafiki, ndani unasikia kitu kinakwambia, oh rafiki zangu nishaokoka. Oya rafiki zangu, oya mwanangu, vipi pande zile, vipi kale kama mwanamke tulikuwa tunakamendea. Oh, ndani kuna kitu kinakwambia ushaokoka. That is Holy Spirit. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu inatakiwa ubatizo, uzamishwe ndani ya huyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hujaokoka, Kitakacho kueliminate, kitakacho kuondoa kabisa kuweza kuingia mbinguni. Siku ile yamkini wewe mwenyewe utaenda kutoka huko na nani zako, umekufa, umefika huko mbinguni, unaenda hivi unashangaa, I say hakuna Mungu haoni chochote ndani yako. Anakuambia no, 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 wewe ukiwa mbali, sikujui, sikujui, pita hivyo, walinzi chukueni huyu, katupeni huko kwenye moto wa milele. Sasa hatuwezi kufika hapo. Kitakacho kuondoa kwenye nani ni hiki kinaitwa Roho Mtakatifu. 8 mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali huifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Jaa Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu. Na Mungu akusaidie. Tafuta sana, umeokoka hujajaa Roho Mtakatifu, tafuta sana, kwa sababu umeshakuwa mwana wa Mungu. Manake Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza, anaanza kukuongoza. Na chochote kile unachokihitaji mbele za Mungu, Mungu anasikia na anakusaidia. Warumi sura ya 8 mstari wa 2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Na mstari wa 14 na 16 wa Warumi hiyo hiyo inasema maneno, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea roho ya hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya! Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu akikuuliza una uhakika gani, mwambie nina Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya nini? Ndio zawadi niliyopewa. Nimemreceive, nimempokea Yesu Kristo, akaniletea bonge la zawadi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Na kwa huyo tunamuita Baba, yaani Mungu Baba aliye mbinguni, anatusikiliza na kutusaidia kwa sababu tumeshakuwa watoto wake. Tulisoma Yohana 1:12 akatuambia. Sasa unapokuwa mwana wa Mungu, kitu anachokifanya kingine, anakuhesabia haki. Mimi Michael Mwakalonge nikaja kwenu, uko wapi sijui, uko uliko wewe ni wa ukoo wa John Joseph Mwakalindile. Mimi nikaja huko siku mzee Mwakalindile amefariki, alafu mimi nikajitokeza, wa oya, hizi nataka mali za mzee Mwakalindile ziwe sehemu ya mali zangu. Kwanza mnaweza mkanipiga mawe wakuu. Mnaweza mkani, who are you by the way? Wewe ni nani? Unaingilia ukoo wetu. Haya ni masuala ya kifamilia bwana. Si nini na nini na nini. Kumewahi tokeaga mgogoro huo, ndugu wa mbali wakaja kwa jamaa. Oh, sisi tulikuwa sio alizaa nje baba yenu wakati yuko hai, sio alifanyeje na mimi ni wa ukoo huo. Akasema hatukufahamu. Tuna Biblia hapa inasema sasa basi hakuna hukumu kwa sababu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti, na imenifanya kuwa mwenye haki. Sasa haki gani? Haki ya kuwa mrithi. Wagalatia inasema mtoto mrithi akiwa mtoto kule anakuwa kama mtumwa, lakini mrithi akiwa mkubwa anakuwa na haki ya kurithi. Sasa ukiwa umeokoka, naomba nikwambie kitu kimoja kizuri sana na kitakusaidia. Unateswa na mapepo, unateswa na nguvu za giza, unateswa na shetani, unateswa na vikolokolo kibao. Kuna watu wanateseka, na yamkini wewe unayenisikiliza unapitia katika hilo jambo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Lakini nataka nikueleze hichi kitu ambacho kitakusaidia sana sana sana. Na wakati mwingine yamkini usitumie nguvu kubwa sana kuondoka katika hiyo hali. Kinachotokea kipo hivi. Tunapokuwa hatujaokoka, Wakati mwingine umefanya dhambi na kilichosababisha mambo kubadilika ni dhambi. Dhambi ilipoingia ndani ya mtu ikaleta, ikawa sehemu ya uchafu. Ule uchafu unavutia nzi. Nzi ni mapepo. Ule uchafu, madhambi, mzinzi, mlevi, muhuni, malaya, kahaba, mtu wa ajabu sana. Hayo mauchafu yanavutia mapepo, yanavutia kila aina ya nguvu za giza zinaingia ndani yako. Unaweza kuwa unateseka, unahangaika, unahangaika, unahangaika. Mungu anakutazama kwa sababu yamekaa humo ndani, ni haki yao. Ndivyo ilivyo. Huwezi fukuza. Mimi nashangaaga wale wanakusomea dua yaondoe mapepo yaliyo ndani yako, alafu wewe ubadiliki, alafu wanaondoa mapepo, sio wanaondoa mapepo, wanaondoa mapepo, wewe hujabadilika, ni yule yule, hujaacha dhambi, unaondolewa mapepo. Sasa kweli yamkini yakaondoka, lakini kama hujabadilisha huu mfumo hapa ndani, yatarudi tena, kwa sababu ni haki yake kukaa hapa. Kitu ambacho Mungu anakifanya unapookoka, Mungu akikufanya yale yalikuwa ni wewe ulikuwa ni haki yao kumilikiwa na mapepo, ilikuwa ni haki yao kabisa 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 kabisa, ili itakiwa yaendelee kukumiliki hivyo hivyo. Lakini anachokifanya huyu Mungu aliye hai, anaondoa ile haki yake, haki yako ya mapepo kukaa ndani yako, ya shetani kukumiliki, anakumiliki yeye, kwa sababu ukishafanywa mwana wa Mungu unakuwa ni mtu wa kabila la Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kabila la Mungu unakuwa ni mrithi wa halali wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ukisema Bwana, haleluya, ninaomba nipate kitu fulani, hii hapa Mungu kukupatia ni haki yako mbele za Mungu. Kulindwa na Mungu ni haki yako. Kulindwa na Mungu ni haki yako. Kupiganiwa na Mungu ni haki yako. Kuomba na kujibiwa ni haki yako mbele za Mungu. Kufanyiwa kitu chochote kile na Mungu ni haki yako mbele za Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 unasema hivi. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 9 mstari wa sura ya 2 mstari wa 9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Hallelujah. Tafsiri ya Kiingereza, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show the forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Hallelujah. Mungu aliyewaita. Tafsiri ya Kiingereza inatoa nani nzuri. Anasema hivi hapa pa msingi sana, called you, hapa pa msingi sana, anasema hivi, but you are a chosen generation, kizazi kilichochaguliwa, a royal priesthood, ukuhani mtakatifu, ukuhani wa kiteule. Alafu anasema an holy nation, taifa takatifu, a peculiar people, watu wa pekee sana, watu wa pekee sana, watu wa pekee sana, watu wa pekee sana. Alafu anasema hivi, you should show the force of praises of him who has called you out of darkness, aliyewaita kutoka gizani muingie katika nuru ya pendo lake. Gizani kuna nini rafiki zangu? Gizani utapigwa makofi, huoni. Utapigwa na kofi alafu unageuka unauliza nani kanipiga? Kila mmoja anasema sio mimi. Utapigwa mangumi, unatoka humo umeumuka. Nothing happened to you. Hakuna kilichobadilika, hakuna kilichotengenezeka kwako. Kila kitu kimekuwa ni ovyo ovyo, taka taka, uchafu umeharibika. Lakini Mungu anachokifanya ukiwa katika hilo giza, huoni chochote, unapitia mambo magumu, unazabuliwa makofi humo na hakuna ambaye unamuona aliyekupiga, kila mmoja anakataa. Mungu anakuja anakumulikia nuru, alafu out of kumulikia nuru anakuvuta, anakuvuta, anakutoa kwa nguvu, anakuchukua, anakuingiza kwenye mwanga, na akisha kuingiza kwenye hii nuru Maana yake mtoto wake anasema njoo mwanangu. Ukishakuja kwake anakupukuta matope, anakufuta mavumbi waliokumwagia, anakutoa mauchafu waliokudondoshea, anakuganga mavidonda uliopasuliwa, uliopigwa mangeu, ulipokatakatwa na mapanga, anakufunga bandage, anakutibu vizuri, anakutengeneza vizuri, anakusafisha vizuri, anayafua mavazi yako, anayatoa mavazi yako ya kale yaliyokuwa yamelaluka vibaya mno na mjeledi na matakataka uliopigiwa nayo, anakuvua hayo mavazi, anakuvika mavazi mapya mazuri ya thamani ambayo tunaita wokovu. Haleluya! Unafanyika mtoto wake ukilia Aba, yani Baba, kama tulivyosoma kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa pili tulivyosoma, ambaye kwa leo yetu alia Aba, yani Baba, anakuita, anakusikia. Ukisema Baba anakusikia. Mnamfahamu ng'ombe? Nafikiri mnamfahamu ng'ombe. Ng'ombe anazaa kitoto sasa hivi, ukakibeba ukaenda kukifungia mahali, kikilia. Mimi nimewahi chunga ng'ombe kijijini miaka iliyopita, mingi sana iliyopita, nikiwa mdogo. Ng'ombe anaweza akajifungua mtoto, akazaa mtoto, mtoto ukamwacha nyumbani, ukaenda naye machungani mbali sana huko ukamchunga. Akishakumbuka mwanae au akasikia hata sauti kwa mbali, atapiga kelele, atatoroka wenzake, atakimbia kuja kusaidia mtoto wake. Na wanyama wengine hivyo. Je, ikiwa wanyama hawa wakufugwa na wasio wakufugwa wanajali sana watoto wao, wakipiga tu kelele hivyo anakimbia, anakuja hivyo. Ndivyo ambavyo Mungu anakufanya mwanae, anakufanya mwenye haki. Akisikia tu tata ndaga ngufwa, huyo anakuja anakusaidia. Ninao ushuhuda mkubwa sana. Nilipoamua kuokoka nimesaidiwa na Mungu mara nyingi sana. Kuna wakati palibaki na mimi ningesema palibaki hivi kufa. Kama Tanzania nimewahi experience kufa wanakufaje. Ila nilipopaona pale na hisi pale palipokuwa pamesalia ndo palikuwa panakaribia na kufa. Ila hebu ngoja nizungumze. Nilikaribia kidogo kabisa kufa, lakini niliposema Yesu nisaidie, Mungu aliagiza malaika zake wakanibeba, wakaniondoa katika hatari, nikabaki kuwa salama. Hallelujah. Very wonderful. Ndio hii Biblia inasema a marvelous, kitu cha ajabu, kitu cha pekee, kitu cha kushangaza, nuru yake ya ajabu, a marvelous. Hallelujah. Nuru ya ajabu, marvelous light. Nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Ninatamani kila mmoja angepata nuru hii ya Kristo. Hallelujah. Mungu anakufanya kuwa mwenye haki. Mungu anakuongoza kwa nguvu za Roho yake Mtakatifu. Nguvu za Roho yake Mtakatifu. Yohana sura ya 14, Injili ya Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 16 tutasoma na wa 17. Biblia Takatifu inazungumza hivi, inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mtamtambua ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema sitowaacha ninyi yatima. Yeye Yesu Kristo akapaa akasema siwaachi. Yaani baba unaondoka nyumbani, unawaacha watoto wenu, unasema hapana, siwaachi ninyi, nitakuwa pamoja na mimi na ninyi, lakini nitakuwa pamoja na ninyi kwa namna hii hapa. Ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu unapofanyika, hakuna namna nyingine ya kukaa na Roho Mtakatifu bila kuokoka, bila kufanywa mwana wa Mungu. Biblia inasema moja, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii ni Biblia. Nimekwambia hapo mwanzo, bila kufanyika mwana wa Mungu, bila kuokoka hakuna uwezekano wowote wa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu labda wakuulisha hayo madude hao, ila Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu mwenye mapepo. Never ever. Haiwezi kuja kutokea. Haiwezi kuja kutokea. Unachotakiwa kukifanya, okoka. Ukishaokoka, Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Lakini kitu cha tatu, cha nne, unapofanywa mwana wa Mungu, utaomba chochote kwa baba yako na Mungu atakusaidia. Niliuliza swali wiki iliyopita, akasema, je, maana yake kama sijaokoka mimi nikiomba Mungu anisikii? Inategemeana unaomba nini. Hata wewe kama mtu si mtoto wako ukakatisha njiani, uko na gari yako, sasa, oh jamani wewe kaka, naomba unisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie, nina shida jamani. Utakaa utamsikiliza. Lakini akihitaji msaada zaidi ya hapo, kuna vitu hutomsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Isaya sura ya 54 mstari wa 2, Biblia Takatifu inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea pande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatayalika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi, hey, haleluya, kwa rehema nyingi nyingi sana nitakurehemu. Kwa rehema nyingi sana, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nilikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu yatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitokuonea hasira wala kukukemea. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana kurehemuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, Biblia Takatifu inasema, naomba tusome hapo kwa haraka. Biblia Takatifu inasema sura ya 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unapoamua kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, utaomba, Mungu atakusikia. Utahuzunika, huzuni ambao utahuzunika itamgusa Mungu na Mungu atakusaidia. Kuna wakati tukiwa wadogo unaona una haja na kitu, alafu hicho kitu sometimes ukipata, hata wewe mwenyewe yamkini ni baba au umewahi muona baba, unahuzunika, unaona daese hivyo, baba anakuja anakuambia, mwanangu, kuna shida gani? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Mbona una huzuni? Mbona huli chakula? Mbona unateseka? Mbona unaona hivi? Ndivyo ambavyo Mungu wetu huwa anafanya. Atakuona una huzuni, atakusemesha kwa namna yoyote ile, kwa ndoto, kwa watu, kwa kutumia watumishi wa Mungu, kwa neno lake, atakutia moyo, atakufariji. Maana nothing ni comfortable kama hakuna kitu ambacho kita nani kama Mungu hajafanya hivyo. Hatojisikia vizuri asipokusaidia. Mungu atafanya hivyo.
Atakusaidia, atakusikiliza. Na Mungu ni mfariji wa kweli, mfariji sana, anafariji, a true comforter, ni mfariji mzuri sana. Faraja anayoitoa Mungu ni zaidi ya zingine zote. Kuna wakati unaweza ukapitia huzuni, lakini unapoingia kusema na huyu Baba, Baba tazama, moyo wangu unainama, lakini huanzi kwa kulalamika, unamtukuza Mungu huko. Mungu wewe ni kila kitu. Mungu wewe unaweza. Mungu wewe una nguvu. Mungu wewe unafanya. Wewe ni baba kwangu na mimi nimekuja mwanao. Ninapita kwenye changamoto, lakini ninaamini kwa uweza na nguvu zako zilizo za ajabu. Wewe uliumba dunia, wewe uliumba watu, ukaniumba hata mimi, ukaumba milima, mito na mabonde. Ninaamini hili la kwangu ni dogo sana kwako. Umemwambia Mungu, umemsifia, yeye anakusikia na anakuja kukusaidia. Nje ya hapo, bila kuwa mwana wa Mungu, utapiga makelele, utafanya chochote kile, Mungu wakati mwingine hatakusikia, kwa sababu maovu yenu yanauficha uso wa Mungu, yanatufanya tusimuone Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13. Naomba nisome hapo. Biblia inatuambia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 13 tumesoma. Biblia inatuambia, nanyi mkiniomba neno lolote nitalifanya, nami mkiniomba neno lolote nitalifanya. Huyu ni Mungu anasema hivyo. Rafiki yangu, mimi ninaomba na natamani, na Mungu anatamani sana kukusaidia. Ni vile tu wewe hutaki, ni vile wewe unaona hamna haja. Umepitia changamoto. Yaani kuna mtu mwingine, na naomba neema ya Mungu ikusaidie. Uko na changamoto, kuna mtu unakutana naye amejaa mapepo, amejaa mateso, unamwambia okoka naye eti hataki eti. Sasa sijui anataka nini. Utakufa vibaya wewe, tunakuhurumia. Mungu wa mbinguni akusaidie. Pokea neema hii ya Yesu Kristo, ufanyike mwana wa Mungu, na Mungu atakuwezesha katika kila jambo unalolifanya. Wewe ukishakuwa mwana wa Mungu, kuna vitu vingi sana Mungu atavifanya kwako. Mungu anakupatia mamlaka, anakupatia mamlaka. Si mnaonaga kuna watoto wanakuaga, baba anaweza akawa wafanyakazi na kila kitu, lakini majukumu anakupatia wewe kijana. Kwa hiyo unaamrisha sasa, fulani wewe utaenda hivi, fulani utaenda hivi, fulani utafanya hivi, fulani utafanya hivi, fulani utafanya hivi, hivyo. Mungu alipata mamlaka, na hiyo mamlaka aliyoipata akatugawia na sisi pia. Unapofanyika mwana wa Mungu unapata mamlaka. Wewe rafiki yangu, nenda hivyo hivyo kwa jina la Yesu, hujaokoka. Utasema kwa jina la Yesu usiku kucha. Kabla sijaokoka nikusimulie, nimewahi kemea pepo usiku mzima masaa 10, yani kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Unasema tu kwa jina la Yesu alitoki, kwa jina la Yesu alitoki, kwa jina la Yesu. Unavua hadi shati alitoki, unaenda unakunywa maji halitoki, unakula unasema labda kwa sababu nina njaa, unakula halitoki, unafanya hivi kila namna halitoki. Lakini nilipompokea Bwana Yesu akanijaza nguvu ndani yangu, akanijaza neno lake, kwa jina la Yesu toka, natoka.
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we.
Kwa nini likatae? Natoka. Na nakuombea na wewe, Mungu akupe neema, Mungu akusaidie.
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama we.
Unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, unapewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapewa mamlaka.
Hakuna.
Mungu anakusaidia. Mungu anakusaidia. Mungu anakusaidia. Utaamuru, vitatokea. Utaomba, Mungu atafanya. Utafanya kitu chochote, Mungu atakusaidia. Anasema hivi katika sura ya 10 ya mstari wa Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 9, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu anasema hivi, Akawapa mamlaka. Alituma wale watu 70. Alipotuma wale watu 70 akawapatia mamlaka. Alipowapa mamlaka akawaambia wakapoze magonjwa, wakafanye kila kitu. Mungu naye akaenda pamoja naye kama alivyosema. Na Biblia inasema hivi, sura ya 10 mstari wa 17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Lakini anatoa, lakini majamaa wameenda huko bana, wamepiga mishe, wamefurahi sana. Oh, Yesu anakuja. Yesu mfika kule bana, sisi ndo tumekuwa mastaa, yani tunapiga tu fire pepo kule chini, tunapiga tu fire hivyo, tunapiga tu fire, kila kitu safi. Ah, Yesu wewe ni noma bro, yani kutupa tu kidogo tu, tumeenda kutest mitambo kidogo tu, mambo yanajipa. Ah, akafurahi sana. Yesu akamwambia, please sikilizeni rafiki zangu, ni kweli nimewapeni mamlaka na nini na nini, lakini msifurahi tu juu ya hilo. Oh, furahini. Mstari wa 20 sura ya 10 ya kitabu cha Luka. Lakini msifurahi kwa vile mapepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Unapofanyika mwana wa Mungu, kitu cha sita tunazungumza hapo, majina, jina lako linaandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima. Hawa watu walimwamini Yesu kile alichokisema. Walipomwamini Yesu Kristo, na Yesu Kristo akawapa mamlaka na wakaenda kufanya kama Mungu alivyowaagiza, wakaona matokeo. Kuna vitu vingine havitotokea isipokuwa Mungu amesaidia. Sasa Biblia inasema hivi, shetani, nikupe nani? Shetani kule mwanzoni ametambulishwa kama nyoka. Nyoka alikuwa na akili, alafu huku kwenye Ufunuo pia ametambulishwa kama nyoka. Na hapa tena Biblia ukisoma tafsiri ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. Anasema hivi, behold I give you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Hakuna kitu chochote kile kitakachowazuru. Unapofanyika mwana wa Mungu, hakuna kitu chochote kile kitakachokuzuru. Shetani atakuwa chini yako, kwa sababu ndani yako kuna big God, ndani yako kuna Mungu mkubwa ambaye shetani anamuogopa. Wewe peke yako si kitu chochote, lazima Mungu akae ndani yako. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akutetee. Mungu wa mbinguni akusimamie. Mpokee Bwana Yesu leo akusaidie. Hakika utaona neema ya ajabu sana Yesu Kristo ikitembea katika maisha yako. Nikukumbushe tena, hujaokoka, wafuata watu wanaomjua Mungu kisawasawa, wakusaidie. Umkabidhi Bwana Yesu maisha yako, naye atakuongoza. Nikutajie namba za simu. Tunatumia namba mbili za simu. Namba yetu ya kwanza ni namba ya Halotel ambayo ni 0625865864. Narudia 0625865864. Na namba yetu ya pili ni namba ya Voda ambayo ni 0762497231. 0762497231. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie wiki inayoanza kesho yenye baraka na furaha tele. Tuonane tena Jumapili ya wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Amen.